Waraka wa Yohana wa kwanza 4:12.
1 John 4:12.
Tunafanya revision ya ujumbe wetu wa mwaka.
We are revising of our year's message.
Hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote. Tukipendana, Mungu hukaa ndani yetu na pendo lake limekamilika ndani yetu.
No man hath seen God at any time. If we love one another, God dwelleth in us, and his love is perfected in us.
Alafu soma Yohana 15 mstari wa 12.
15:12.
Amri yangu ndiyo hii, mpendane kama nilivyowapenda ninyi. Hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda niwaamuruyo.
This is my commandment, that ye love one another as I have loved you. Greater love hath no man than this, that a man lay down his life for his friends. Ye are my friends if you do whatsoever I command you.
Amri yangu ndio hii, na mpendane kama nilivyowapenda ninyi.
This is my commandment, that you love one another as I have loved you.
Ni Bwana Yesu anasema.
That is the Lord Jesus.
Amri yangu ndio hii, mpendane kama nilivyowapenda ninyi.
This is my commandment, that you love one another as I loved you.
Alitupenda akautoa uhai wake.
He loved us and laid down his life.
Kakubali dhiki,
He accepted tribulations,
takudungwa misumari, kudungwa mijeledi, fedheha zote kwa ajili yako wewe na mimi
even being nailed, being striped, all the shame for your sake and my sake, that we may get salvation and forgiveness.
tupate wokovu na msamaha wa dhambi. Na ndivyo ilivyo.
And that is how it is.
Haleluya.
Hallelujah.
Hilo ndilo pendo hilo.
That is the love of God.
Pendo linakujitoa,
Love offers itself.
halijitafutii vyake, latafuta amani ya mwingine,
It does not seek for its own interest. It seeks another one's peace.
latafuta amani ya mwingine.
It seeks another one's peace.
Sasa kila mmoja awe hivyo, kutafuta amani ya mwingine.
So everyone to be that way, to seek the peace of another.
Mke anatafuta amani ya mumewe, mume naye anatafuta amani ya mkewe,
A wife to seek for the husband's peace, and the husband to seek for the peace of the wife.
baba anatafuta amani ya mwana, na mwana anatafuta amani ya babake na wazazi wake.
A father is seeking for a child's peace, and the child is seeking the father's peace and his parents.
Anajihadhari, je, nikienda huku na nikifanya hili, je, baba na mama watajengwa wakisikia, wakiona, si watahuzunika?
He is cautious. If I go this way, and if I do this, will my father and mother be edified when they hear about it and when they see it? If they will be grieved.
Basi hilo ndilo pendo hilo.
Now that is love.
Kila saa kujitahidi
All the time you work diligently
kunena la kumfaa mwingine,
to do and speak what to edifies another.
hilo ndilo pendo hilo.
That is love.
Na penye pendo Mungu anakaa.
And where there is love, God dwelleth.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni mkaza mwana kila saa anajitahidi, na je, nifanyayo yanapendeza mama vyao au baba vyao?
It's a daughter-in-law. All the time you work diligently. Whatever I'm doing, does it please my mother-in-law?
Haleluya.
Hallelujah.
Na ni mama vyao naye na baba vyao.
And it's her mother-in-law.
Je, ndio hata kama mkaza mwana yuko kombo, lakini je, hili nikimnenea nitamjenga?
Okay. Even if this daughter-in-law is crooked, but if I speak this to her, will this edify her?
Na je, nikifanya hili nitamjenga?
And if I do this, will this edify her?
Je, kama ingekuwa ni mwanangu niliyemzaa, si ningemvumilia?
If it were my own child, I would have been patient with him.
Basi ni mwanangu hivyo hivyo.
So now she's my child the same way.
Haleluya.
Hallelujah.
Unamuonya kwa upendo, kesho utamuona ameokoka.
You warn her with love. Tomorrow you'll find that she's saved.
Kumuonya kwa upendo na kumwombea,
When you warn her with love and praying for her,
ukijua si yeye, ni shetani ndani mwake ndiye amemfanya awe na kombo ile na kombo ile na kombo ile.
knowing that it is not her but the devil in her. It's the devil that is making her to be crooked that way.
Mwanadamu yeyote ni mzuri yule, shetani ndiye humfanya awe kombo,
Any human being is good. It's the devil that makes one crooked.
humjaza chuki na uongo na bangi na mienendo ya ukaidi.
He fills him with lies and hatred and opium and obstinate ways.
Ni pepo huwa ameingia mwanadamu.
It is usually the devil that has got into one.
Lakini mwanadamu yeyote aliyeumbwa na Mungu ni mzuri.
But any human being created by God is good.